Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni majira mengine na ni kipindi kingine ambacho Mungu ametupa neema na kibali cha kuweko mahali hapa siku ya leo katika kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well hapa Chomozani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa nami mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nitakuongoza katika kipindi hiki kwa neno la Mungu na maombi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Popote ulipo unaweza tu kaungana nami katika maombi haya ya kufungua kipindi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya majira haya na wakati huu ambao tena Bwana umeturuhusu sisi watoto wako tuweze kuwa mahali hapa na kujifunza neno lako asubuhi na mapema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana jitwalie sifa na utukufu katika kipindi hiki. Bwana Yesu, tawala, onekana, dhihirika. Wewe Mungu uwezaye kutenda mambo makuu. Oh Bwana, tunahitaji kuona utukufu wako na uweza wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa neema. Nataka tujifunze kitu cha tofauti ambacho kinaitwa nguvu ya kuona. Haleluya. Nguvu ya kuona ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu kile unachokiona ndicho ambacho utakachoweza kukitafakari na kukifikiri wakati mwingi. Bwana asifiwe. Nguvu ya kuona, unapoona kitu na kile kitu ukakipenda na kile kitu ukaona ni chema, utaanza kutafakari, utaanza kukifikiri, utaanza kukitafakari, na unavyozidi kukitafakari na unavyozidi kukifikiri, ile roho ambayo inaambatana na kile kitu inaanza kuumbika ndani ya maisha yako, kwa sababu kila kitu ambacho unakitazama, kila kitu unachokiona wewe kina roho nyuma yake ambayo inasababisha kile kitu kiweze kutenda kazi na kiweze kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo siku ya leo nataka tusome katika kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7. Biblia inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana asifiwe sana. Naomba niishie hapo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Nimezungumza mapema nikasema nataka tujifunze kitu kinaitwa nguvu ya kuona. Mwana wa Mungu mpendwa mtazamaji, popote ulipo, nataka wakati huu jaribu kutafakari, unapoamka asubuhi na mapema, ni kitu gani cha kwanza unakiona maishani mwako? Ni kitu gani cha kwanza unakiona ndani ya maisha yako? Ni kitu gani unakiona katika familia yako? Ni kitu gani unakiona katika kazi yako? Ni kitu gani unakiona katika biashara yako? Ni kitu gani unakiona katika huduma yako? Ni kitu gani unakiona katika afya yako? Maana maandiko yanatuambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake ni nini? Hauwezi kuwa tofauti na jinsi ambavyo umeona ndani yako. Hauwezi kuwa tofauti na namna ambavyo umetazama kutoka ndani, unafikiri kutoka ndani, umetafakari kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiamka asubuhi na mapema na ukaona kushindwa, maana yake ni kwamba hicho ulichokiona ndicho ambacho kitachukua nafasi kubwa katika maisha yako. Utatembea ukiwa na mawazo ya kushindwa. Utafanya kazi zako zote ukiwa na mtazamo wa kushindwa, na utakapoingia kwenye maombi utaomba maombi ambayo pia hayana nguvu ya kukuvusha. Kwa nini? Ni kwa sababu uliona kushindwa kabla ya Kila kitu uliona kushindwa. Lakini ukiona kushinda, ukiona inawezekana, ukiona ninaweza kusimama, ninaweza kutenda, ninaweza kuwa mzima, ninaweza kuinuka tena, ninaweza kupiga hatua. Maana yake ni nini? Tafakari yako ndani ya moyo wako, tafakari ndani ya ufahamu wako, mawazo utakayoyawaza katika maisha yako, kila kitu utakachokuwa unakifanya kitakuwa ni kwa ajili ya kufikia ulichokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa ni kwa ajili ya kupush ama kusukuma hicho ulichokiona, maana ulichokiona ndicho kitakachozalisha nguvu ya wewe kufikia hicho ambacho umekiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona wewe ni mtu ambaye huwezi kuishi pale ulipo, unatamani kufanya zaidi, maana yake utaanza kufikiri zaidi, utaanza kutazama zaidi, utaanza kutafakari zaidi ya pale ulipo, utaanza kuwaza vitu ambavyo ni zaidi ya vile unavyoonekana. Why? Kwa sababu tayari kuna nguvu ndani yako ambayo inaitwa kuona. Umeona zaidi ya vile ulivyo, umetambua ya kuwa mimi ni zaidi, mimi siwezi kuwa hivi, nina uwezo wa kuwa zaidi ya hivi ninavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unavyoona asubuhi na mapema katika nafsi yako, unapoamka tu unaona nini katika maisha yako? Unajionaje wewe mwenyewe? Unajiona ni mtu wa aina gani? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unavyojiona ndivyo utakavyotengeneza siku yako kuwa namna ile. Bwana Yesu apewe sifa. Hata nikuonyeshe andiko lingine katika kitabu cha Yeremia. Katika kitabu cha Yeremia pale Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wake ule wa 12. Haleluya. Nitaanza kusoma mstari wa 11. Anasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema. Maana yake ni nini? Mungu ameachilia neno katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kila mmoja. Mungu ameachilia neno la kushinda. Mungu ameachilia neno la afya. Mungu ameachilia neno la baraka. Mungu ameachilia neno la uzima. Mungu ameachilia neno la kufanikiwa. Mungu ameachilia neno la utajiri. Mungu amekwisha kuliweka neno lake katika ulimwengu wa roho, amelisimamisha. Lakini swala linalokuja ni wewe unaona nini? Unaliona lile neno la Bwana ambalo ameliachilia katika ulimwengu wa roho? Je, unaliona ama hulioni? Ndipo Mungu anamuuliza, unaona nini Yeremia? Asubuhi ya leo Mungu anakuuliza na wewe, unaona nini kuhusiana na afya yako? Unaona nini kuhusiana na biashara yako? Unaona nini kuhusiana na familia yako? Unaona nini kuhusiana na hicho ambacho unakifanya? Inawezekana mazingira hayatoi majibu, inawezekana kabisa hauoni vyema, lakini Mungu anakuuliza unaona nini? Usitazame muonekano wa nje, usitazame mazingira ya nje, usitazame anasema nini nani, usitazame ni kitu gani kinaonekana kwa sasa. Kwa sababu gani? Mungu anasema kwamba mawazo anayotuwazia ni mema, kutupa tumaini siku za mwisho, ni mawazo ya amani. Kama Mungu anatuwazia mawazo ya amani, mawazo mema, manake chochote ambacho Mungu atatamani kukifanya na anataka kukifanya kwenye maisha yetu ni chema. Haleluya! Tena ni cha amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kitu ambacho kitaleta tumaini jipya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa asubuhi ya leo nataka uanze kuona sawasawa na Mungu kwenye maisha yako. Ona biashara yako inainuka tena. Ona afya yako inarejea tena. Ona ndoa yako inaimarishwa tena. Ona familia yako inakuwa na amani na furaha. Ona maisha yako yanabadilika. Maanake kile unachokiona ndicho ambacho utakifanyia kazi. Kile unachokiona ndicho ambacho utakitafakari. Kile unachokiona ndicho ambacho kitafanya wewe usitulie, kitakufanya wewe uweke juhudi, maana umekiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauoni kitu ni tatizo kubwa, kwa sababu usipoona Hautaweza kujishughulisha, hautaweza kupambana, hautaweza kufocus, hautaweza kuweka juhudi, kwa sababu hakuna kitu unachokiona, hakuna kitu ambacho kipo, hakuna kitu ambacho kimeumbika ndani yako. Lakini ukiona, utaanza kutengeneza mchakato, utaanza kutengeneza plans za kufikia hicho ambacho umekiona. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kitu unachokiona ndani ya maisha yako ndicho ambacho kinazalisha nguvu ya wewe kupiga hatua. Kitu unachokiona ndani ya maisha yako ndicho ambacho kinazalisha uweza wa wewe kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kusema haya katika kipindi hiki cha Command Your Day Is Well, nataka tuombe maombi haya pamoja nawe. Nataka nikuombee siku ya leo ili Mungu aachilie neema ya kuona kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyekuwa anatazama, yuko hapo anasikia na kutazama saa hii. Ninaomba Bwana Yesu ukayafungue macho ya kila mmoja akapate kuona kila ambacho umekikusudia kwenye maisha yake, kila ambacho umekikusudia kwenye biashara, kila ambacho umekikusudia kwa ajili ya afya yake, kila ambacho umekikusudia kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya familia yake. Bwana Yesu, fungua macho yakapate kuona sawasawa na mapenzi yako makamilifu katika jina la Yesu Kristo. Ile roho inayozuia, ile roho inaweka kiambaza mtu asione sawasawa na mapenzi ya Mungu, ninaikemea na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Sante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu ninakutabilia uende na uone, Bwana akuinue na kuangazie katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa pamoja nami Nabii wa Bwana Joshua, ambaye Bwana amenipa neema siku ya leo kuwa pamoja nawe katika kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii, natumia jina la Joshua BM. YouTube napatikana, Instagram napatikana na Facebook napatikana. Lakini pia kwa mawasiliano ya namba za simu napatikana kwa 0678422984 ama 0745222984. Shalom shalom, Mungu akubariki. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.